Hapo kale kulikuwa na binti aliyekuwa mfanyakazi wa kazi za ndani. Siku moja asubuhi alipokea simu kutoka kwa mwajiri wake. Bosi alisema, "Naomba leo usije kazini, nimeshaweka mtu mwingine kwenye nafasi yako." Binti alilia sana maana familia yake ilikuwa inamtegemea na huo mshahara ndo ulikuwa chanzo pekee cha kujipatia riziki. Wakati analia alisikia sauti za watu waliokuwa wakipita njia pembeni yake huku wakitiana moyo. Mtu mmoja alisikika akisema, "Mshukuru Mungu kwa kila jambo. Mungu hawezi akakuacha hivi hivi. Shida, tabu na matatizo ni mitihani anayokupa. Hivyo kadiri unavyoipitia ndiyo unasogea kwenye baraka zake. Leo umekosa, huenda kesho ndo zamu yako, usikate tamaa." Binti alijipa matumaini. Alichukua mswala akapiga magoti akaanza kusali. Alifanya maombi asubuhi na jioni. Aliomba kila akitaka kulala na kila akiamka, huku akiendelea kutafuta kazi mahala pengine. Siku moja wakati yupo mtaani akizurula kutafuta kazi, alikutana na kijana mmoja wa makamo. Kijana akamwambia, "Samahani, unaweza kuja ukanisaidia kufanya kazi ofisini kwangu? Mfanyakazi wangu hajaja, nasikia amehama na hajanipa taarifa yoyote." Binti akasema, "Lakini mimi nilikuwa nafanya kazi za ndani na sijui chochote kuhusu mambo ya ofisi." Kijana akamwambia, "Usiwe na hofu, nitakufundisha kila kitu dada yangu." Binti alienda kumsaidia huyo kijana na kijana alifurahishwa sana na utendaji kazi wa yule binti. Akamwajiri na akawa anamlipa mshahara mkubwa mara 10 zaidi ya ule aliokuwa akilipwa huko alikotoka. Na mwisho akamtafutia nafasi shuleni akaanza kumsomesha. Baada ya yote kujiri, binti alipiga magoti na kusema, "Hakika wewe Mungu ni mwema sana kwangu. Umejibu maombi yangu. Asante Mungu wangu, nitakusifu na kukutukuza milele." Riziki ya mwanadamu ipo kwa Mwenyezi Mungu pekee na si kwa wanadamu. Mungu awabariki wote watakaoshiriki au kuisambaza posti hii. Amen.